Habari za asubuhi, ni wakati mwingine tena wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, na ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2017. Karibu sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema vigogo dawa za kulevya waja na mbinu mpya, wafanyabiashara wadakwa na dola, waathirika wasimulia. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania inasema wafanyabiashara wa dawa za kulevya nchini wameibuka na mbinu mpya ya kuingiza dawa hizo. Mbinu hiyo ni kuingiza vibashirifu kemikali zinazotumika kutengeneza dawa za kifua aina ya ephedrine ambavyo huvitumia kutengeneza dawa za kulevya aina cocaine na heroin. Akizungumza na Mtanzania mapema wiki hii, kamanda wa kikosi cha kupambana na dawa za kulevya Mihayo Msekela alisema wamebaini mbinu hiyo mpya na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola wamejipanga kila kona ya nchi kudhibiti dawa hizo. Kamanda Msekela alisema wafanyabiashara hao huzisafirisha kemikali hizo kutoka bara la Asia. Kikosi cha kupambana na dawa za kulevya tunapambana na kila njia ili kuweza kuliokoa taifa, na katika hili tunaomba Tanzania wote tushirikiane kwa kukata matumizi za dawa za kulevya. Vibashirifu aina ya ephedrine hutumika kutengeneza dawa za kifua, lakini hawa wafanyabiashara haramu wanabadilisha mfumo wake. Wanachofanya ni kuchanganya na kemikali nyingine na kutengeneza heroin na cocaine, alisema Kamanda Msekela. Alisema wafanyabiashara hao hununua kemikali hizo bila kuwa na kibali cha serikali na hudanganya kuwa zinatumika kutengeneza dawa za kifua. Alisema kwa kipindi cha mwaka jana kikosi chake kiliwakamata watuhumiwa 6 wakiwa na vibashirifu hivyo kilo 22,009 na walifikishwa kwenye vyombo vya sheria. Alisema wanaoingiza vibashirifu wanatakiwa kufuata taratibu za kisheria ikiwemo kupata kibali kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali na mamlaka ya chakula na dawa Tanzania TFDA. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema Rais Magufuli kufumua mradi wa TASAF, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Rais Dr. John Magufuli amesema lazima mradi wa taifa wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF ubadilishwe kutokana na kuwepo vitendo vya ubadhirifu vinavyofanywa na baadhi ya watendaji wa serikali. Alisema badala yake fedha hizo zitaelekezwa katika kuendesha miradi ya maendeleo. Rais alikuwa akihutubia wananchi kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga jana akiwa katika ziara yake ya siku mbili katika mikoa ya Simiyu na Shinyanga. Alisema mradi huo ni miongoni mwa miradi iliyokuwa na fedha zilizotolewa kwa watu hewa. Ni habari hiyo ambayo unaweza pia kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema Dr. Shein atangaza neema kwa watumishi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema tuhuma za rushwa, ajira 600 Dangote, bila 300,000 hakuna usaili, madereva daladala da wajazana. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe nasema upatikanaji wa nafasi za ajira 600 za udereva zilizotangazwa na kiwanda cha saruji cha Dangote cha Mtwara hivi karibuni umegubikwa na tuhuma za rushwa baada ya baadhi ya madereva walioziomba kudai kutakiwa kutoa kitu kidogo ili waitwe kwenye usaili. Kutokana na changamoto hiyo, baadhi ya madereva wasio na uzoefu wa kuendesha maroli ya mizigo wakiwemo madereva daladala hasa za Dar es Salaam wanadaiwa kuramba ajira hizo na kuzua hofu ya usalama wa malori hayo. Afisa uhusiano na mawasiliano ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU makao makuu ya Dar es Salaam Musa Misalaba aliliambia gazeti la Nipashe jana kuwa wanazo taarifa hizo na wanazifuatilia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe nasema mmiliki boti iliyoua 14 maisha kwa ruhusa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti inasema mmiliki wa boti iliyozama kwenye bahari ya Hindi na kuua watu 14 na wengine 33 kunusurika, Sulemani Vuai anafanya jambo lolote maishani kwa ruhusa ya polisi kwa sasa baada ya kushikiliwa mahabusu kwa mahojiano kabla kufikishwa mahakamani. Kamanda polisi mkoa wa Tanga Benedict Wakulamba aliliambia gazeti la Nipashe jijini Tanga jana kuwa jeshi hilo linaendelea kumhoji Vuai na kwa kushirikiana na mamlaka ya usafiri wa majini Zanzibar ili kukamilisha upelelezi kabla kumfikisha mahakamani. Boti hiyo MV Burudani maarufu Sayari iliyokuwa inatoka bandari bubu ya Sahari jijini Tanga kwenda Pemba ikiwa na shehena ya chakula na masanduku ya bia ilizama Jumanne Alfajiri na kusababisha maafa hayo yaliyoacha simanzi mjini Tanga. Mamlaka ya usafiri wa majini Zanzibar ZM ilieleza juzi kuwa boti hiyo haikuwa na kibali cha kusafirisha abiria, hivyo mmiliki wake anapaswa kuwajibika kwa kukiuka masharti yaliyowekwa na mamlaka husika. Na ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Mbowe Lissu kumfuata Lema na kuishi miezi miwili, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia habari njema bima NHIF ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Magufuli aeleza sababu za kula mapinduzi Shinyanga. Lakini pia kuna habari nyingine inasema makomando JWTZ wafunika Zanzibar. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi tukiliangalia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mshahara juu kwa 100% ni neema aliyoitangaza Rais wa Zanzibar Ali Mohamed Shein kwa wafanyakazi wa kima cha chini kisiwani humo katika sherehe za Mapinduzi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi nasema Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amepandisha mishahara ya kima cha chini kwa 100% kutoka shilingi 150,000 hadi 300,000 kuanzia Aprili. Dr. Shein alitoa tamko hilo alipokuwa akihutubia katika sherehe za kuadhimisha miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hiyo ni ahadi aliyoitoa Dr. Shein wakati wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, 2015 na pia katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi 2016. Kabla ya tamko la Dr. Shein jana, waziri wa fedha wa Zanzibar Dr. Khalid Mohamed aliwahi kuwasilisha pia mapendekezo yake katika hotuba yake ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2016-2017 ndani ya ukumbi wa Baraza la Wawakilishi mapema Julai mwaka jana kuhusu mishahara ya kima cha chini. Akihutubia jana katika sherehe za maadhimisho ya miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye uwanja wa Amani mjini Unguja, Dr. Shein alisema maandalizi ya kuwalipa wafanyakazi wote wa kima cha chini cha mshahara wa shilingi 300,000 kutoka kiwango cha shilingi 150,000 ifikapo mwezi wa Aprili mwaka huu tayari. Katika hotuba yake ya takribani saa 1 na dakika 20, Dr. Shein alizungumzia mafanikio ya serikali anayoiongoza na pia katika sekta za uchumi, siasa, huduma za jamii na suala la amani na utulivu. Ni habari hii ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema maadhimisho ya aina yake kwata kimya kimya, makomando akonga nyoyo, Dr. Shein ahidi kuendelea kudumisha muungano. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema JPM asema tumechoka kuibiwa, haiwezekani Tanzania ikawa masikini wakati ina mali nyingi, tumechoka kuchezewa, lazima tutengeneze Tanzania mpya na serikali yangu imejipanga kutekeleza hilo. Watu waliozoea kula fedha za bure na tukaanza kushughulika nao. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema amua baba mzazi kwa kumpiga nondo kichwani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema wafugaji wajeruhi wakulima Kibindu. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema mvua yaleta maafa Shinyanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Edward Lowassa asema CCM ina kiwewe, afichua siri safari ya kuingia Ikulu, alalamikia mbinu chafu za kisiasa kwa wapinzani, asisitiza mabadiliko hayaepukiki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine nasema miaka 53 ya mapinduzi Zanzibar, tunajivunia maendeleo, asema Dr. Shein, asema Zanzibar imepiga hatua, ataja mafanikio waliopata. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea pia kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Rais Magufuli asema wakulima pandisheni bei ya mazao, waliofaulu darasa la 7 da wote wachaguliwa sekondari. Lakini pia ACT Wazalendo waishtaki CCM watoa tuhuma nzito. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Simba za mjino kwa jino leo. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele nalo kuna habari ambazo zimeandika zinazosema JPM ajibu mapigo ni kuhusu kutohudhuria mapinduzi Zanzibar, uamuzi wake wa kununua ndege 6 za ATCL. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Mshahara Zanzibar juu kwa 100% ni habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini pia fedha zilizopangwa kumhonga Mungu zaibwa ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Pengo ataka taifa Liombewe amani. Lissu adai kifungo cha mbunge ni vita. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine zinasema Lowassa asema CCM inaweweseka na Ukawa bila uamuzi wa mahakama sing'oki madarakani, asema Jamii. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema mwisho wa ubishi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo tukiangalia, tuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema wapeni kombe lao fainali Mapinduzi Cup leo Ijumaa. Habari nyingine inasema Lwandamina aanza na Niyonzima na Kamusoko, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 16. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Babu Wenga akiongeza tu kamchukua. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema ni mimi namtaka, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika Lwandamina aanza na Mo Ibrahim, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema fainali ya kisasi rekodi Azam dhidi ya Simba, lakini pia kuna habari inayosema kuifunga Yanga Simba yapata faida mara mbili. Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema kumbe Klopp ni zimwi la Jose Mourinho, Barca yashindwa masharti ya Messi. Lakini pia kuna habari inayosema Ozil Sanchez waweka ngumu Gerrard Koken kwa kubali. Lakini pia kuna habari inayosema Chelsea kuivunja Stamford Bridge. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema wanatisha UEFA yavujisha utajiri wa Man United, City, Barca na Madrid. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Mrithi wa John Terry huyu hapa. Lakini pia Fellaini apewa mkataba mpya Old Trafford, ushauri aliotoa Ronaldinho kwa Messi. Lakini pia kuna habari inayosema Chelsea kuivunja Stamford Bridge. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa. Tukimalizia na gazeti la Champion kwa siku ya leo, kuna habari inayosema kisa Simba ngoma afunguka mazito. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Lakini pia timu ya Malinzi yashindwa kusafiri kisa ukata, Omoja yasema ndio kwanza kazi imeanza. Lakini pia Lwandamina anyosha mikono juu Yanga. Habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa huu. Lakini pia kuna habari nyingine unasema Abdi Banda, Juma Abduli kilinuka Balazenji. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari zinazosema MSN wafikisha mabao 302. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 18. Lakini pia Rooney ajazwa upepo aiwe Liverpool, Adebayo asema subirini mtaona moto wangu AFCON. Lakini pia kuna habari unasema mchezaji NBA ashtakiwa kwa kuwapapasa wanawake. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Champion. Na gazeti la Champion kwa siku ya leo linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kama kawaida, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo ili kupata habari zetu nyingi zaidi, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo.